Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kikwete kuchanganya dini na siasa ni hatari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Trilioni 1.2 za tengwa kunusuru mashirika taasisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Msajili hazina aagiza bodi ziseme udhaifu wa utendaji. Wagombea vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania India zaimarisha ushirikiano uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TTB yaisifu TANAPA faru kupewa majina ya watu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Jaji apinga muungano Tanga Cement Twiga Cement. Habari katika ukurasa wa 4. Tume sheria irekebishwe mashauri mahakama kuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni JK atoa onyo dini na siasa, asema kuvichanganya kuna gharama kubwa kwa taifa, azungumzia imani iliyopitiliza, akumbushia kundi la Sabato masalia alivyomalizana nalo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kinachodaiwa kumponza katibu mkuu wizara ya maji. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini mashirika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika sakata la bandari, waraka wa TEC ulivyotua kwa waumini wa kanisa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Uwezeshaji walimu waonywa mikopo umiza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi siku hii ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kikwete atema cheche kwa viongozi wa dini, awaonya kuchanganya dini na siasa, vinginevyo gharama yake wataiona, asisitiza ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Habari katika ukurasa wa 4. Samia wakurugenzi jiandaeni kisaikolojia. Habari katika ukurasa wa 4. Baraza la Mitume na Manabii latoa msimamo mkataba wa bandari. Habari katika ukurasa wa 4. NMB yapata tuzo kwa kutambuliwa utendaji mzuri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni mlalamikaji mkataba wa bandari akubali yaishe. Habari katika ukurasa wa 4. Mapya nguvu za kiume yaibuka. Habari katika ukurasa wa 4. Masoko haramu ya AK47 yasambaa hatumu. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala mabalozi watafakari ujumbe wa Rais Samia, wajipime na walete matokeo. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dini na siasa. Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya. Waraka mwingine watolewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wadau wachambua mitaala mipya elimu ya msingi vyuo walimu. Habari katika ukurasa wa 3. Biteko Tanzania India zina uhusiano kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 3. Wabaini madini yanayochimbwa hifadhi ya misitu. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri aelekeza kurekebishwa madirisha ya shule. Habari katika ukurasa wa 4. Vifaa kukabili tembo vyapelekwa Nachingwea. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe michezo na burudani limeandika Yanga yaanza mauaji kafu Azam ya dundwa. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni KIKWETE aonya kuchanganya dini na siasa. Habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia apongeza ufanisi mashirika ya umma. Changamoto za umeme za fyekwa Kigoma Urambo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mkama, pandeni miti maeneo ya miradi, madirisha ya shule mpya ya mponza mkandarasi, STAMICO ya ng'ara kwa mabadiliko ya kiutendaji, jela kwa kulala kula hotelini bila kulipa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Yanga ya ng'ara kimataifa, Simba mambo safi ligi kuu bara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia mgeni rasmi miaka 60 KKKT leo ni historia kwa Rais Samia waumini. Habari katika ukurasa wa 4. Madini kuchangia 10% pato la taifa. Habari katika ukurasa wa pili. Samia shirika likifa kufa nalo, awachimba mkwara wa kurugenzi mashirika ya umma, aagiza yauze hisa zake kwa wananchi wayamiliki. Habari katika ukurasa wa 3. JWTZ ya msaka aliyesambaza uzushi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika msichanganye dini na siasa, JK aonya. Habari katika ukurasa wa pili. Twiga Minerals yatoa gawio la bilioni 84. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu, sauti ya wanyonge, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni JK tukemee udini katika siasa. Asema viongozi wa dini wanaochanganya dini na siasa wanyanyapaliwe. Asema Tanzania imejengwa kwa misingi ya kila mtu kuwa huru. Baraza la Mitume na Manabii Tanzania walaani tamko la TEC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Royal Tour yazidi kupaisha Tanzania kimataifa. Sekta ya utalii yazidi kukua. Msanii maarufu China kutangaza utalii wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mkama aiasa jamii kupanda miti kuzunguka maeneo yenye miradi ili kuhifadhi mazingira. Habari katika ukurasa wa 4. Profesa Mkenda, elimu ndiyo mitaji itakayobadilisha taifa kusonga mbele. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kumekucha, Lilepo ajiondoa Al Hilal, Yanga sasa yasikilizia yagawa dozi ya Afrika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Asas FC 0. Simba gari limewaka, Firi anza kutupia baleke kama kawa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 2 Dodoma 0. Ijayo ni Simba vs Coastal Union. Gazeti hili limeandika kipa aiponza Azam FC, Kanema FC 2 Azam FC 1. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ni Hispania ni fainali kombe la dunia la wanawake. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo Jumatatu ni Crystal Palace vs Arsenal, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, hawa Yanga wana balaa hao, Aziz Ki tupia bao la kiufundi, Wajibuti wapigiwa pira biriani watafutana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Asas FC 0. Firi avunje ukimya Simba Sports Club, dakika 2 za tosha kutuma ujumbe. Matokeo ikiwa ni Simba 2 Dodoma Jiji 0. Hispania wabeba kombe la dunia kibabe. Gazeti hili limeandika Kramo azua gumzo Simba, ampaswa kichwa Brazil Simba, afumua kikosi Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Simba wapiga mkwara ngoma Onana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatatu ya leo. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali ya habari. Gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga yaua Azam hoi, Simba yazidi kutakata, Tino TV zionyeshe kazi za wasanii wa zamani, habari katika ukurasa wa 21. England vilio, Hispania ikitwaa kombe la dunia wanawake, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaanza mauaji CAF, Azam ya dundwa, Aziz Ki Musonda wawapa raha wananchi, sasa wasubiri kumaliza kazi. Habari ni katika ukurasa wa 23. Simba ya ua na pira biriani juu, habari katika ukurasa wa 23. Beckham akunwa Messi akiwapa taji la kwanza, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Yanga Sports Club yaanza vyema ligi ya mabingwa Afrika, Gamondi alia na safu ya ushambuliaji, Azam FC yakubali kichapo Ethiopia, Simba Sports Club yaendeleza ubabe ligi kuu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, michezo na burudani. Gazeti Tanzania Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika hawa wetu Yanga yapiga pira Messi, Baleke ni moto Simba Sports Club, Kopwe kambini Miss World Novemba 8, Messi aipa taji la kwanza Inter Miami, Hispania mabingwa kombe la dunia. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam yapigwa 2-1 na Bahir Dar. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga kwenye ukurasa wake wa nyuma wa Machinga Sport limeandika Yanga Sports Club ya wachapa Asas 2-0 Chamazi, Azam FC yachapwa 2-1 na Bahir Dar Ethiopia. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yaichapa Dodoma Jiji 2-0. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja nasi.